Hivi karibuni kumetokea Zanzibar kuporomoka kwa jumba lile la Beit Al Ajaibu. Kuna habari zimekuja zimefufuka ambazo za history. Ilipokuwa lile jengo linataka kujengwa wakati wa Said Barghash, ilikuwa jengo lile halisimami kabisa na mushkil, jengo halisimami kabisa na mushkil. Kuna shekhe mmoja Muhammad bin Awes, huyu alikwenda Zanzibar na katika kutembelea Said Barghash, Said Barghash akamwambia nataka kujenga jengo moja hapa kubwa sana, lakini kila likijengwa halisimami. Wakaenda wakachunguza, wakaja wakajua kumbe pale katika ile site pale kuna mmoja katika ulamaa mkubwa sana kazikwa pale pale katika ile ardhi iliyojengwa Beit Al Ajaibu na katika masharifu. Basi yule Sheikh Awes akasema mimi jengeni hema hapa, nitakakaa nipige kempu. Basi akakaa pale akawa anasoma visomo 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 mpaka akawa akamota usingizini yule marehemu, akawa anamwambia sasa nataka kujenga jengo hapa. Akasema mimi siko radhi kujengwa jengo hapa katika kaburi langu. Akamwambia, je, ikiwa maiti yako tafuliwa ipelekwe sehemu nyingine karibu ya hapa hapa utakubali? Akakubali, na maiti yake ikafukuliwa ikaenda kazikwa baina ya msikiti wa Forodhani na Beit Al Ajaibu, kuna makaburi pale, akaenda kazikwa pale. Baada ya kufukuliwa na kuondolewa pale, jengo la Beit Al Ajaibu ndio likasimama. Tazama hawa maulama walivyokuwa na makarama. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa. Maana mambo kama hayo hadithiwa mimi, lakini hii ni story zimekuja za kweli. Sasa hivi zimekuja history. Mambo mengine hayajulikani mpaka litokee jambo. History nyingine zimejificha mpaka litokee jambo unasikia habari zimetoka. Almuhimu, wanazuoni ni watu wa kustahiwa na watu wa kutukuzwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yote asomstahi ulama basi hayuko pamoja na sisi. Watu wa kustahiwa na sisi tunawazungumza.